Okay, Tanzania what's up? Kwa mara nyingine tena tunakutana uko na Shahidi Ndenza, na leo hii tumekutana katika kipindi cha Funguka. Funguka usikike. Na leo nimezunguka katika chuo kimoja, chuo cha WTDC ambacho kiko wilayani Kasulu, na utawasikia wanafunzi wanazungumza nini juu ya mada ambayo tunayo leo mezani. Cha msingi, endelea kuchill nasi, usituache. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya G7 TV, YouTube channel online. Mada yetu ya leo ni kwamba maisha baada ya chuo. Kwa nini tumeleta hii mada ya maisha baada ya chuo? Tunataka wanafunzi wafunguke. Ni maisha gani ambayo watayaishi baada ya chuo? Unajua, ukiwa umezoea maisha fulani hivi ya school, ni maisha fulani amazing, lakini unapomaliza shule yanabadilika, yana change. So tutakwenda kumsikiliza mmoja baada ya mwingine kwa wale ambao tumebahatika kuzungumza nao, alafu tutajua nini kinaendelea. Asante sana.
Kwa majina naitwa Lea Joel Mashauri, natokea mkoa wa Mwanza katika wilaya ya Magu. Kwa sasa niko wilayani Kasulu katika chuo cha WTDC. Niko mbele yenu siku ya leo ninazungumzia mada inayosema kwamba maisha baada ya chuo. Katika mada hii nitajikita sana katika swala la ujasiriamali. Ujasiriamali kama ujasiriamali ni kitendo cha mtu kujiajiri au kikundi cha watu kukaa pamoja na kuunganisha mawazo kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani ambacho baadaye kinaweza ikapelekea malengo yao. Nikiwa chuoni WTDC nimejifunza ujasiriamali wa aina nyingi. Ujasiriamali wa kwanza ni jinsi gani naweza nikatengeneza sabuni za kusafishia vyooni. Ujasiriamali wa pili nimejifunza kwamba ni namna gani ninaweza nikatengeneza vitenge mbalimbali kwa ajili ya mavazi.
Kwa majina naitwa Scholastica Warioba Filipo, natokea katika mkoa wa Kigoma, kijiji cha Ilagala. Kwa sasa nipo katika wilaya ya Kasulu, niko chuo cha WTDC, nachukua kozi ya usekretari. Nazungumzia mada iliyoko mbele yangu, maisha baada ya chuo. Kutokana na maarifa nimeyoyapata katika chuo hichi cha WTDC, nimepanga kwenda kujiajiri mimi mwenyewe. Lakini katika kijiji changu cha Ilagala kuna changamoto, hasa changamoto kubwa ni ya umeme. Kwa hiyo naomba serikali ifanye mpango wa kuweka umeme ili nami niweze kuendeleza maarifa niliyoyapata. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Benadeta Johnson, natoka kijiji cha Mgombe. Niko hapa WTDC College iliyoko Kasulu, Kigoma. Kutokana na maada iliyoko hapa mbele yetu ambayo inahusu maisha baada ya chuo. Naamini maisha baada ya hapa chuo nitakumbana na changamoto mbalimbali huko mitaani. Mimi kama mimi tatumia elimu niliyoipata hapa kutatua changamoto ambazo nitakumbana nazo huko mitaani. Mimi hapa chuoni nimejifunza computer maintenance ambayo inahusika na masuala ya utengenezaji wa kompyuta. Naamini hapa wilayani Kasulu kuna mafundi wachache sana. Nitatembea huku mitaani ili kutafuta ajira kwa ajili ya kufanyaje ya kupata kipato cha matumizi madogo madogo ya nyumbani, kwa mfano sabuni, mafuta na nguo. Hivyo basi ningeweza kuwashauri hata wenzetu walioko hapa ili kutokana na elimu tuliyoipata hapa tuweze kubuni mbinu ambazo zitatusaidia kuishi katika mazingira ya huko mitaani ambako tunaenda kukumbana na jamii ya watu mbalimbali wenye tabia tofauti tofauti.
Kwa majina naitwa Agnes Ngalama, ni mwanachuo cha WTDC kilichopo Kasulu, natokea katika mkoa wa Kigoma katika kijiji cha Mwakizega. Mada yetu kuu katika siku ya leo ni maisha baada ya chuo. Mimi kama mimi, kutokana na maarifa nimeyopata katika chuo hichi cha WTDC ni kwamba nimependa kuwa mjasiriamali wa hali ya juu kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa nimejifunza somo la kompyuta. Somo la kompyuta ni somo ambalo linawafanya watu waweze kuwasiliana kutokana na idea mbalimbali, kushare information mbalimbali za kwao. Pia kompyuta inawafanya watu waweze kujipatia kipato cha mtu mmoja mmoja hata pia na jamii.
Okay, kwa jina naitwa Ruvako Victor Nyereza, ni mwanafunzi wa chuo cha WTDC.
Tokea kijiji cha Mlera, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma. Kama mimi Ruvako nikiwa ndani ya chuo cha WTDC na kama mwanafunzi ambaye nategemea kuishi maisha ya baadaye. Mada hii ya leo nazungumzia kwa maisha ya baadaye. Maisha haya baadaye, kitu ambacho nimejiandaa baada ya chuo hiki nitakapomaliza ni kuweza kujiendeleza na elimu ili niweze kufanikisha malengo yangu. Chuo hiki cha WTDC kimeweza kunifundisha mimi mambo mbalimbali ambayo yameniwezesha mimi kujua vitu vingi katika sayansi ya teknolojia, habari na mawasiliano. Nimeweza kutambua vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kunisaidia mimi katika maisha na kuweza kutafakari jinsi gani ya kuweza kujiendeleza kimaisha. Jinsi gani ambavyo mimi naweza nikasema kwamba naweza nikajiendeleza kimaisha ni kwa sababu mimi nimejitambua moja kwa moja baada ya kusomea hapa, mimi ni mjasiriamali. Na kitendo moja kwa moja cha kusema kwamba mimi ni mjasiriamali ni kwa sababu mimi kama Ruvako tayari saa hizi mimi ni mbunifu, na kuwa mbunifu kimenipelekea hiki kitu kuweza kusema kwamba lazima niendeleze elimu hii ya teknolojia, habari na mawasiliano ili niweze kufanikisha malengo yangu baadaye. Maandalizi sasa. Maandalizi ya kuweza kusema kwamba baada ya maisha haya ya chuo jinsi gani ambavyo nitayaendeleza ni pale tu baada ya mipango ya biashara yangu na mambo mbalimbali na vitu kama mawazo ya biashara, jinsi ambavyo mimi mwenyewe nimesha arrange.
Okay, kwa jina naitwa Simeon Rafael Mbuli Ntenyenye, nazaliwa kijiji cha Nyamgali, kata Nyamgali katika wilaya ya Buhigwe. Nipo hapa chuo cha WTDC Kasulu ambacho kinatoa mafunzo ya mawasiliano, teknolojia na maendeleo ya sayansi kadri inavyokuwa. Kutokana na changamoto zilizopo mitaani na nimejipanga kuzikabiliana nazo, maana nimepata mafunzo tofauti tofauti kutoka katika chuo hiki, hasa mafunzo ambayo yanasababisha niweze kuishi maisha mazuri katika jamii yangu ninayoishi. Mafunzo hayo nimejipanga kutengeneza vitu ambavyo ni tofauti katika jamii zetu, vitu kama utengenezaji wa uhakikishaji wa mawasiliano na utekelezaji hasa wa teknolojia na kuhakikisha vitu vinatendeka kwa wakati katika jamii zetu. Jamii zetu nyingi, katika jamii zetu kuna vikwazo tofauti tofauti ambavyo pengine kutokana na ukosefu wa elimu watu tunavipata. Lakini mimi kama mtu ambaye nimetoka katika chuo cha WTDC ambacho kinatoa elimu ya mawasiliano teknolojia, nimejipanga kutatua changamoto hizo, maana tayari nina ujuzi wa kutengeneza uhakikishaji wa mitandao tofauti tofauti na kuhakikisha kutatua matatizo ya kijamii ambayo nitahakikisha watu wanafanikisha matatizo yao na kuwafikisha katika jamii husika au serikali kuu.
Ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Habibu Hamisi, natokea mkoa wa Katavi, wilaya Mpya. Nasoma katika chuo cha WTDC kilichopo mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Ndugu mtazamaji, kutokana na changamoto nitazipata nitakapokuwa mitaani, nimesoma sana pia nimejiandaa kupambana na changamoto hizo. Changamoto ya kwanza nitakayokuwa napambana nayo, ukosefu wa ajira. Kutokana na elimu niliyoipata hapa chuo, tapambana na kujiajiri mimi mwenyewe.
Kwa jina naitwa Linus Adolf Makona, natokea kijiji cha Songa Mbele katika wilaya mpya ya Buhigwe. Niko hapa katika chuo cha WTDC ambacho kiko katika wilaya ya Kasulu kama mwanafunzi. Na katika chuo hiki cha WTDC nimekuwa nikijifunza baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri sana, na miongoni mwa vitu ambavyo nimepata hapa chuoni WTDC ni kutengeneza au kufanya ile video production, kwa sababu mara nyingi ninapokuwa mtaani naona watu wanahangaika sana mpaka wanakwenda kufanya video shooting Dar es Salaam. Kwa hiyo nimejikabidhi kwenda kutatua hilo tatizo, kwa kuwa mimi nina ujuzi wa kufanya editing kwenye kuedit picha, kuedit sauti na vitu hivyo. Kwa hiyo nadhani huko maisha baada ya chuo sitapata changamoto nyingi, kwa sababu ninajua nina ujuzi ambao utanisaidia kujiimarisha katika kipato changu na kuinua uchumi wa taifa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Okay, mpenzi mtazamaji wa G7TV, nadhani umewasikiliza wewe mwenyewe wanafunzi wa WTDC College katika Funguka Usikike. Wamefunguka mambo mengi sana. Hapa kuna wataalamu wa kompyuta, kuna wataalamu wa vitu mbalimbali kudesign vitenge nini na nini. So na imani umeenjoy sana, lakini pia usichoke kusubscribe YouTube channel yetu. Lakini cha msingi ni kwamba kwako wewe ambaye umesikiliza vijana hawa wakijieleza na kuelezea chuo chao, ni kwamba usiache kuapply, mtu wangu wa maana. Usikae mtaani hauna kazi, njoo chuoni hapa, chukua fomu yako, afu mwisho wa siku mambo yanakuwa vizuri. Huwezi kujua mwisho wa siku unaweza kuja kuwa mtaalamu mmoja mkubwa sana wa kompyuta. Humu kuna mahanka, tutakuja kuwapata mwisho wa siku, au sio mtu?